Tunaanza kutafuta yani ule mpenyo, inakuwa ni ngumu sana mtu kukupa ile chance ya kwamba wewe uonyeshe kile ambacho uko nacho.
Mhm.
Hiyo ndio challenge kubwa ambayo sasa hivi tuko nayo.
Lakini unajua mimi nahurumia watu wengine kwa sababu watu wazuri kama nyinyi jamani, sauti ziko
Yeah.
Sio?
pale, mistari zinaingiana pale.
Yep.
Yep.
Kwa nini mtu asiwape airtime? Kwa nini mtu asiwape chance jamani? Kwa upande wako utasema challenge gani?
Mimi kiupande wangu nitasema challenge ni support.
Mhm.
Na support inaanzia kwa shabiki chini. Kwa sababu hata sisi tuko kwa kipindi leo sababu tumemfuata shabiki ili pale nje aweze kutusikia. Ya, lakini utakuta mashabiki wanakosa kuelewa ni jinsi gani anaweza akasupport local artist. Kwa sababu yeye atasubiria tu uwe kwa redio kama hivi akusikie hivyo, anaona labda amekusupport sababu ya kusikiliza kwa redio, ambapo haiko hivyo, kwa sababu customer wetu wa mziki ni shabiki, na shabiki ana uwezo mkubwa wa kutupea support mara 10 ya tunayopewa na redio, umeelewa?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tunavyong'ang'ana tutembee kwenye maredio watusikie, ni kwa sababu tunataka wajue tupo na wajue wanaweza wakatufuatilia pia, kwa mfano kupitia YouTube. Manake sio utakuta YouTube ndo platform ambayo inakuwa na malipo zaidi ya mara ngapi, tuseme the 4 sources of income through YouTube peke yake, ambapo tunawaomba sana mashabiki, support tunayoomba sisi ni ya kule nje zaidi. Acha kwamba tuko kwa interview wanatusikia, isiishie hapa, yani ikuwe extended kiasi kwamba wanaweza wakatufuatilia mpaka kwenye platforms kama hizo. Yeah, so hiyo ndo challenge ambayo tunaipitia saa hizi, tunajaribu kutembea kuelimisha pia mashabiki wajue.
Mhm. Labda mpaka pale imefikia, mtasema what is your great success kwa mziki mpaka pale imefikia?
Great success.
Yani kitu ambacho umeachieve mkasema ah, asante sana.
Yeah.
Okay, ni tuseme pale mwanzo tulikuwa tunaweza kupata airplays ama tuweza kuona tupate hata mwaliko pengine tuje kwa redio.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho sasa hivi tunafanya ambacho kiko tofauti na pale nyuma. Kwa sababu ilikuwa changamoto ni tupewe tu nafasi kwamba tuje kama hivi redioni.
Mhm.
Hiyo ilikuwa challenge moja ambayo tulikuwa hatuwezi kwamba tuinini, lakini tumepita. Na pia sasa hii naona sio kama pale mwanzo sasa hii, kwa sababu sasa naona muziki wetu kidogo unachezwa katika vyombo vingi vya habari, ambao pia hiyo ndio naona kwamba ni kitu ambacho
Mhm. Mhm. Mhm.
It's an achievement, yeah.
tumefaulu nacho.
It's an achievement.
Yeah. Yep.
Yeah.